Sura ile 22,
There's a word of encouragement from this text.
na kuna neno la kutia moyo katika kifungu hiki cha maandiko,
And the idea is to increase your faith
na lengo letu kubwa ni kuongeza imani yetu
as you anticipate doing big and great things for God.
wakati unapotarajia kufanya mambo makubwa na ya pekee kwa ajili ya Mungu.
Genesis chapter 22
Mwanzo 22
and verse 3, and it reads,
na kuanzia ule mstari wa 3 nitasoma.
And Abraham rose up early in the morning
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake,
and saddled his donkey and took two of his young men with him,
akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
and Isaac his son, and the wood for the burnt offering, and rose up and went unto the place
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
of which God had told him. Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off.
Na siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
And Abraham said unto his young men,
Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Abide ye here with the donkey,
kaeni ninyi hapa pamoja na punda,
and I and the lad will go yonder
na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
and worship and come again to you. And Abraham took the wood of the burnt offering
Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka,
and laid it upon Isaac his son.
akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu, akatwaa moto
And he took the fire in his hand and the knife, and they went both together.
na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
And Isaac said unto Abraham his father,
Na Isaka akasema na Ibrahimu babaye, baba, na akasema, mimi hapa mwanangu.
Father. And he said, Here I am, my son. And he said, Behold the fire and the wood,
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo,
but where's the lamb for a burnt offering?
lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
And Abraham said, My son, God will provide for himself
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia
for a burnt offering.
mwana kondoo kwa hiyo sadaka.
So they went both of them together.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
And they came to the place which God had told them.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
And Abraham built an altar there
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
and laid the wood in order and bound Isaac his son and laid him on the altar on the wood. And Abraham stretched forth his hand
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye.
and took the knife to slay his son. And the angel of the Lord called unto him
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
and said, Abraham, Abraham. And he said, Here am I.
Naye akasema, mimi hapa.
Lay not thy hand upon the lad,
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee, kutoka hukunizuilia mwanao wa pekee mimi.
neither do anything unto him. For now I know that you fearest God, seeing that you have not withheld thy only son from me. I want to speak from the subject today.
Natamani niongee kichwa cha ujumbe siku ya leo
Go big for God. Going big for God.
kwamba tuendelee kukua katika Mungu
Pastors, as we have gathered at this conference,
tunapokuwa tumekusanyika katika conference hii,
it is obvious that God has something great for us to do.
kwa sababu Mungu ana kitu kikubwa sana cha kufanya kwa ajili yetu,
And I've said this before, that God is proud of what you've done.
na kwamba nilikwisha kusema mwanzoni kwamba Mungu anajivunia sana ambayo umekwisha kuyafanya,
And he is proud of the impact that you made.
na anafahamu ile kazi ambayo tayari imekwisha kuifanya.
But I believe that because we're still here,
Lakini naamini kwa sababu bado tuko hapa,
that there is more that God anticipates from us
lakini bado Mungu anatarajia mambo makubwa kutokea kwetu ambayo tunaweza tukayakamilisha kwa ajili ya ufalme wake.
in accomplishing for his kingdom. But if you're going to do anything big for God,
Na kama unataka kwenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu, hauwezi ukafanya ukiwa na ufahamu mdogo.
you can't have a small mind. If you're going to do something great for God,
Kama unataka kwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya Mungu,
you can't just have little faith.
hauwezi kuwa na imani ndogo.
But when God gives you a massive vision,
Na kwa hiyo kama Mungu anakupa maono makubwa
and when he gives you something great to accomplish,
na akiwa amekutaka ukamilishe na kufanya jambo kubwa,
he will equip you to accomplish what he's assigned.
na yeye atakuandaa Kuta tukio ambalo linaonekana kama ni tukio lisilowezekana kuhusiana na mtoto wa Ibrahimu.
Father Abraham, who is known as the father of the faith,
Na tunamfahamu Ibrahimu kama baba wa imani,
has been promised that from him
na kwamba wote kutokea kwake
God would birth a lineage of faith believers.
kwamba Mungu angeweza kuzaa watu wanaoamini kama Ibrahimu,
But in order for God to birth this nation,
na kwamba Mungu wa pekee aliyetaka kuzaa taifa,
Abraham had to have a seed himself.
kwamba Ibrahimu mwenyewe alipaswa kuwa na uzao,
Oh, but there was one problem.
lakini kulikuwa kuna tatizo moja,
Abraham and his wife were very old,
na kwamba Ibrahimu na mke wake walikuwa wazee sana,
and they were beyond the age of bearing child.
na kwamba toka ujana wao hawakuweza kupata mtoto.
And when God told Abraham
Na wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu
that you're going to bring forth a child,
kwamba utaenda kupata mtoto
and your child will be the promise,
na kwamba huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa ahadi,
he shared the word of the Lord with his wife Sarah,
akamshirikisha mke wake neno la Bwana, na Sara akacheka
and she laughed at him as if she was saying, "Oh man,
na akasema, mtu mzee, utaenda kufanya nini na mtoto na uzee huu?
what are you going to do with a baby?" But can I tell you something today?
Nataka nikwambie kitu fulani siku ya leo.
No matter how funny what God tells you to do,
Haijalishi ni kituko kipi Mungu atakwambia kufanya,
you better believe if God told you to do it,
lazima uamini kile Mungu alichokuambia kufanya, lazima kitatokea.
it's going to come to pass. God wants to do something extraordinary for you.
Mungu anataka kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida.
God wants to do something great for you.
Mungu anataka kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako,
And what God has revealed to you
na kile ambacho Mungu amekidhihirisha kwako
may very well be impossible for man.
na ambacho kinaweza kikaonekana kuwa hakiwezekani kwa wanadamu,
But with God, all things are possible.
lakini pamoja na Mungu mambo yote yanawezekana.
But you must believe.
Lazima uamini.
So instead of Abraham
Kwa hiyo katika mazingira haya ya Ibrahimu
and Sarah being obedient,
na Sara kuwa mtiifu,
they decided to help God out.
na sasa badala ya kuwa mtiifu na kumsikiza Mungu akaamua kumsaidia Mungu.
So when they went to Egypt, they picked up a handmaid by the name of Hagar.
Walipoenda kule Misri walimchukua kijakazi, na Ibrahimu akasema sawa sawa.
They said, the problem is that that was not the order of the promise.
Sasa tatizo ni hili, huo haukuwa utaratibu wa ahadi,
The promise was supposed to be birthed
kwa sababu ahadi ilikuwa ni kuzaa wao
through the loins of Abraham and Sarah.
kupitia unyenyekevu na kupitia uzao wa Ibrahimu na Sara.
But when you operate in your flesh
Lakini unapofanya kazi katika mwili wako
and you allow the enemy to trick you out of your promise,
na ukimruhusu adui kukuyumbisha kutoka kwa ahadi yako,
you will find yourself committing the sin of disobedience.
na utajikuta unafanya dhambi ya kutokutii,
And instead of moving forward, you'll set yourself back.
na badala ya kusonga mbele utakuta umerudi nyuma.
Because Abraham impregnated Hagar.
Na sasa tunafahamu kwamba Ibrahimu alimpa ujauzito Hajiri na mtoto akazaliwa, na mtoto huyo alikuwa anaitwa Ishmaeli, lakini yeye hakuwa ile ahadi.
And there was a son born. His name was Ishmael. But he was not the promise. And there's some of us today that have evidence in our life
Na kuna baadhi yetu sisi leo kuna mambo yametokea kwenye maisha yetu ambayo tumeshindwa kumtii Mungu
we have disobeyed God. And we have done what we want to do.
na tumefanya tunayotaka sisi kufanya,
And while God will still use our mishaps
na wakati Mungu alikuwa anataka kututumia kwa namna ya pekee kwa utukufu wake,
for his glory, he still will produce through you
lakini bado anaweza akazalisha kupitia
the promise that he set for you.
ahadi ile ambayo aliweka kwa ajili yako.
So later on, Abraham has now birthed Isaac.
Lakini baadaye sasa, baadaye Ibrahimu amemzaa Isaka,
But now in chapter 22, God brings him to the final test
na sasa katika sura ya 22 Mungu anamleta kwenye jaribio la mwisho
of his faithfulness unto God.
kwenye uaminifu wake kwa Mungu.
Because faith is nothing without being tested.
Unajua, imani sio kitu kama haijajaribiwa.
Because if you believe God, you must have proof and evidence
Kama unamwamini Mungu, lazima uwe na matunda na udhihirisho
of your belief in how you respond to God.
jinsi unavyoitikia na utiifu wako kwa Mungu.
So God calls to Abraham and says, Abraham.
Kwa hiyo Mungu akamwita Ibrahimu na akamwambia Ibrahimu, akasema, mimi hapa nipo,
And he said, here am I. He said, take your only begotten son,
sasa mchukue mwanao wa pekee,
Isaac, and sacrifice him
mwanao wa pekee Israeli, Isaka, ukamtoe sadaka
as an act of worship unto me.
kama kitendo cha kuniabudu mimi.
I want you to imagine God
Na natamani uanze kumtafakari Mungu
asking you for all you have.
kwamba Utiifu uliochelewa ni kutokutii.
is disobedience. When you tell your children or give them an instruction to do something, you don't mean for them to do it later.
Unapomwambia mtoto wako ukawapa maelekezo fulani kufanya kitu fulani, haimaanishi unawataka wafanye baadaye,
You mean for them to do it right now.
inamaanisha unawataka wafanye saa hiyo hiyo.
And sometimes you have to correct them
Na wakati mwingine huwa tunawaonya
when they delay in responding
wanapochelewa kuitikia kwenye yale
to your instructions.